Wasanii wanaroga sana wenyewe wasanii. Kwenye muziki kuna ushirikina mkubwa sana. Akae mbali kwa raundi hii, akae mbali. Nging nging king king nga ngeng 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 ndi nde ndun dun dun. Sasa unajua mimi sasa mimi kama Suma niwe studio tena nianze kuimba hivyo. Na wapo ambao wanafanya muziki mzuri Miyeyusho.
Hapo sasa tumerudi, kumbe Baba Levo naye yupo kwenye ile group la Miyeyusho.
Sitaki kufanya tu, nikasusa nikasema no, sitaki. Hatuwezi kumpunguza mtu, tumepumzika muda mrefu. Wamefanya ujue watu wamepiga hiti nyingi, kwa hiyo tunapoingia sisi tunarudi kwa ajili yetu, haturudi kwa ajili ya mtu. Kwa bahati mbaya au nzuri, mimi sio mtu ambaye anapenda kuangalia watu wanafanya nini. Kwa hiyo mimi najiangaliaga mimi. Mziki mzuri, ngoma kali, wewe mwenyewe umesikia, kila mtu anaogopa. Kwa hiyo ngoma kali, atakaye nijaribu safari anadondoka. Mimi Manyema bwana, Manyema kabisa, asili ya mzee pale kijiji Tonga, na nijaribu atadondoka safari hii.
Atakaye kujaribu anadondoka. Yeah, bwana, karibu kwenye exclusive interview unasoma Mnazaleti way back in the time kwenye game ya Bongo Flava, moja kati ya hit song nyingi sana za muziki wa Bongo Flava ambazo pia zimetokea kwenye hiki kichwa na sura ambayo unaiona kwenye chocho ya Jicholauswazi. Suma, uko poa ndugu yangu?
Yep. Bana, mimi namshukuru Mungu niko salama.
Nilikuwa na kila sababu ya kukusaka tuongee na wananchi. Nikakutafuta mara ya kwanza ukaniambia bwana mimi niko zangu boda, nikirudi tutapiga story, lakini umeniambia uko Dar, nikasema time imefika tuongee na wananchi. Suma kapotea sana.
Yeah.
Kapotea, sio kazi, sio kuonekana sura yake, alikuwa chimbo sana. Nini sababu ya kutomsikia Suma kimuziki lakini pia kwenye maisha ya kawaida ya kitaa?
Ni muda mrefu kweli, miaka sijaonekana, sikuwahi kuonekana kwenye event yoyote. Klabu pia sehemu mbalimbali, lakini pia kwenye mziki pia kuachia kazi. Sababu kubwa aidha kulikuwa kuna changamoto za kifamilia, lakini kubwa mimi mwenyewe nasema ni sintofahamu. Unajua sintofahamu ni pale ambako unaacha kazi alafu juu utafanya kazi gani?
Unaacha kazi alafu hujui utafanya kazi gani?
Utafanya kazi gani? Yani nilikutana.
Hatari.
Kwa hiyo niliacha kazi ambayo ndio ilikuwa inanilea kwa muda wa miaka kadhaa mfululizo karibia 7 8. Nikajikuta tu sitaki kuifanya. So yani sitaki tu.
Yaani upo tu bongo,
Yani kwamba studio zipo, kila kitu kipo, rasilimali zote zipo. Sitaki kufanya tu, nikasusa nikasema no, sitaki. Watu wakajaribu kunishauri, ndugu, jamaa, rafiki, watu wa media, si unajua bwana, wadau, wasanii wengine ambao wana upendo, bana usifanye hivyo, usifanye hivyo. So nikajikuta nimesusa, nikaondoka kabisa. Baadaye nikakaa kaa, nikaondoka, nikaenda kuishi kabisa South. Kwa bora tu nikakaa South Africa nipumzishe akili. Ya, lakini nadhani ilikuwa ni jukumu gumu sana kufanya kwenye maisha. Unaacha kazi alafu hujui utafanya kazi gani.
hujui unafanya kazi utafanya. Hatari sana. Kwenye huko kutokutamani kutoendelea na muziki, yani ulikuwa hutaki kabisa kusikia muziki, studio zipo umeniambia, lakini ulikuwa hutamani kabisa kwenda studio. Je, kuna namna ulikuwa unajihisi kwamba unaweza ukawa umeingiliwa yani kwenye njia zetu za Kiswahili hizi? Wale wanasema bwana ukishapata nafasi watu wanakupunguza. Ulishawahi kuhisi labda kuna nguvu za ushirikina ambazo zinakufanya labda uwe katika hali hiyo ambayo sio ya kawaida?
Muda ambao nimepumzika ni miaka mingi. Official ile kuachia project ni 4 years nadhani ishafika au mitano. 4.5 hivi kwenda mitano. Unajua kuamini kwa jambo ni mpaka likukute. Mwanadamu akiwa hujakutana na kitu, ukiambiwa tu kuamini ni ngumu. Kwa hiyo naweza nikalikubali hilo pia au nikahisi hivyo, kwa sababu haikuwa kawaida. Nilianza mziki muda mrefu, watu wananifahamu, nilihaso, nikawa natoa ngoma back to back kwa miaka zaidi ya 7 mfululizo, 8, yani ngoma juu ya ngoma, watu tunaishi, watu wanaenjoy. Nika take over Afrika Mashariki na Kati. Chukua time ilikuwa ni smash hit. Ili take over kwenye chati mbalimbali Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, ilikamata Kongo, Zambia, Msumbiji, Malawi, unaisikiliza ngoma.
Noma.
So haikuwa rahisi, afu baadaye unakuja unakimbia. So baada ya kunikuta, unaweza ukasema ni hivyo, Lakini sijui, siwezi kujua ni kwenye mziki, na siwezi kujua labda ni mtaani, siwezi kujua labda ni kwenye familia, ni kwa marafiki, ni kwa ndugu, lakini nadhani pia hilo litakuwa lilihusika kwa namna moja. Na hata ukiangalia wasanii wengi, mimi nilivyokuwa nimepumzika nasikia wanaimba wasanii wanaroga sana. Nimewasikia wasanii wanaongea hivyo, akina Yankila kwenye mistari yao, kuna wengine wana nini, wengine wanauliza kwa nini tunarogana na nini.
Wasanii wanaroga sana.
Kwa hiyo nadhani kama wasanii wenyewe wanazungumza, wasanii wanaroga sana, wenyewe wasanii wanazungumza tunarogana sana, wanazungumza uchawi upo, basi itakuwa kwenye mziki kuna ushirikina mkubwa sana.
Ushirikina mkubwa sana.
Yeah, upo.
Na kama upo kweli sasa na yupo yule ambaye yupo kwenye mziki na anamchezea Suma katika njia hizo, tunamwambiaje?
Akae mbali kwa raundi hii, akae mbali kwa sababu asili kabisa upande wa baba mimi ni mtu wa Kigoma. Baba alizaliwa Kigoma kabisa, alikuja Dar kutafuta maisha. Mama yangu alizaliwa Manzese Midizini hapo, lakini asili ya baba yake Makonde Warindi. Kwa hiyo watu wanajua Umakondeni kuna Ngende Liwale kule, kuna Bibi, kuna Kiroboto. Kigoma Ujiji pale Buzebazeba, kuna Kasulu, kuna Kibondo, kuna Tongwe kule kwenye maji. Nimetoka juzi kati, nadhani watu waliona nikiwa Tongwe na nini. Niko na babu aliyomzaa baba na miaka 102, anaona vizuri. Kwa hiyo nadhani hata kurudi kwangu mwenyewe unaona kabisa kwamba huyu muuni kapania. Kwa hiyo ani tunaishi nao.
Kazi ipo, ajipange.
Tunaishi nao na kweli. Na kama kuna mtu alifanya hivyo basi ajue kabisa dawa zake zishachuja. So tufanye mziki tu.
Kazi iendelee. Suma, kipindi ambacho ume mute hivi afu ukawa unaendelea na shughuli zako, watu walikuwa wanaendelea na muziki. Ulikuwa unawasikia, pengine kuna muda masikio yako yananasa wanachokifanya na kamata, kuna namna anakichukulia. Wanafanya muziki au wanafanya fanya muziki kwa wakati ambao wewe ulikuwa hufanyi muziki
Kwa wakati ambao nilikuwa sifanyi mziki, kuna watu niliona
na mpaka wakati huu?
wanafanya mziki na kuna watu wanafanya miayusho. Kwa hiyo wapo ambao wanafanya mziki mzuri na wapo ambao wanafanya mziki mzuri miayusho. Umenielewa eh?
Muziki mzuri mieyusho.
Miayusho. Mziki mzuri miayusho, kwa sababu watu wanakwambia mziki saizi unaenda na kiki, lakini ukirudi nyuma mwaka 2010 hakuna utambuzi mkubwa wa social network. Mimi Nyota Mchezo, nyimbo yangu ambayo nilifanya na Mesen Selekta, niliongea mle. Ukitoa ngoma isipohiti jenga skendo atakujua. Kwa hiyo mimi nilikuwa naijua sanaa kwamba skendo inaweza kumfanya mwanadamu akawa maarufu bila mziki, hata kabla ya watu wengine kuja kuzianza. Kwa hiyo nilikuwa nina maono hayo. Kwa hiyo hawa wanaotumia hizi skendo sio mbaya, kwa sababu ni mtu ana target gani? Watu wana target umaarufu ili wapate hela. Kwa hiyo sio mbaya. Hawa ambao wanafanya mziki miayusho mimi sidili nao. Mimi nadili na wanangu wanaofanya mziki mzuri, kwa sababu hawa si hawana ngoma kali. Kwa hiyo nikidondosha hata hiyo Jumatano
Hao wanaofanya muziki mzuri sasa ndio utaenda nao.
nadili nao, kwa sababu ngoma zangu si nzito. Unajua mimi ni miongoni mwa wasanii wakali Tanzania, halipingwi hilo.
Ndio.
Kazi zilijionyesha, zilifika mbali. Kwa hiyo unapotaja wasanii wazuri na wakali kwenye mziki wa Bongo Flava, Suma Mnazaleti ni mmoja wao, na watu walinimisi.
Suma Mnazaleti.
Kwa hiyo nadhani muda umefika ya.
Yeah. Wale ambao unawatazama ambao wanafanya mziki kweli hawafanyi mziki miyeyusho, watatu wa haraka haraka. Ambao this time sasa unaona kabisa pamoja na kupambana kwako, lakini kama unakaa unawachungulia hivi.
Mzee wangu vipi? Unajua mziki una watu wengi, wako wengi, siwezi kuwataja watatu, wako wengi wanafanya vizuri.
Najua tukiamua tutaje wapo wengi, lakini tutachukua muda mwingi. Ndio maana tunataka wa haraka haraka tu.
Yani watatu wa haraka haraka ambao haraka haraka wanafanya mziki mzuri. Wapo bwana. Tuyaache.
Hapana ndugu yangu. Interview hatutaimaliza mpaka utuambie.
Wasanii wana visa sana. Unaweza usimtaje mtu afu unataka collab naye mwezi.
Wapo wengi. Tukiamua tuwataje wengi, interview itaisha kwa kuwataja wasanii.
Shujaa wa magoma.
Ndio maana tunataka wachache.
Nisikilize ndugu yangu. Wasanii wa Bongo wana visa, wasanii wa Bongo wananongwa, wasanii wa Bongo wana visasi.
Hatari.
Yaani katika wao watatu kuna mtu usipomtaja wanne au watano wa sita, unajua hata collab na wewe hafanyi tena.
Ugomvi.
Yaani kwa hiyo tusifike huko mzee wangu.
Wewe mbona umehojiwa pale hujanitaja alafu leo unataka collab?
Mwanangu unanipigia simu ya collab wakati unafanya interview unitaji katika wakali. Kwa hiyo tusifike huko.
Kwa hiyo noma. Sawa mzee wangu, this time umeniambia tumejipanga sana. Mipango iko vipi kuhakikisha kwamba tunarudi kwa wananchi na kweli mzigo uwafikie na ni kazi kweli? Project hizi zitaanza kuonekana lini?
Project zitaanza kuonekana na kusikika Jumatano. Jumatano hii tarehe 9 ndo siku ya kwanza kuachia kazi mpya.
Tunaanza na audio ambayo inaitwa Noma Sana kwa sababu tuna muda mwingi. Tulishindwa kuanza na video, ilibidi tuipe audio siku tatu ngapi kwa sababu pia radio zilikuwa zinatuhitaji. Kwa hiyo ilibidi tufanye interview na kila angle, tuanze na hatua moja twende nyingine. Kwa hiyo Jumatano hii tarehe 9 tunaanza, lakini pia mipango ni mizuri, mipango ni mizuri, na watu na teamwork. Nimekaa na watu ambao wakati niko nje naona, unajua mchezo ukiwa nje unauona vizuri sana. Hata wewe mwenyewe kama unaangalia mpira watu wanacheza, unaona makosa mengi tofauti na aliyekuwa ndani. Kwa hiyo muda ambao nimekaa kimya nimeona makosa mengi ya watu, nimeona mazuri ya watu pia, maana nisiwe tunaona makosa, niwe naona pia na mazuri. Maana kila mbaya pia ana uzuri wake. Unajua hilo eh? Kwa hiyo kuna mazuri nimeyaona, kuna mabaya, kuna madhaifu, lakini pia kuna techniques nyingi. Kwa hiyo karibisha watu ambao wanaweza kunipa ushauri, watu kama wakina Kitawini, umeona bwana meneja Kitawini, Kitawise, umeona bwana watu ambao wana uzoefu kidogo na changamoto ya kujua mziki. Niko na wadogo zangu pia, jamii yangu wakina Rambo Makodi, umeona bwana Makodi ni mdogo wangu kwa sababu pia sanaa imeenda kwenye engo nyingine na yeye ana jicho lingine. Kwa hiyo nikamkaribisha nikamwambia pia nakuhitaji wewe kwa sababu uko kwenye upande wa fashion huku, inabidi tunapoingia location kwenda kushoot video tusivae tu kitu ambacho kila mtu anaweza kukipata madukani Kariakoo, kimetoka Guangzhou China. Tuvae vya kutoka China lakini viwe unique basi itakapokuwa imebidi. Lakini tunapokuwa tunashoot video tuwe na vitu tofauti. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu kama stylist Rambo Makodi, akaniambia basi sawa bro, tutajaribu kuangalia aina gani ya ngoma, video gani, location gani, tuna design mavazi gani. Kwa na watu huku nyuma kuna mabrother wakina Peter Kimambo, umeona bwana, kuna watu akina Blaza Nuru,
Kina John Monga.
Sasa jioni tena
Hatari. Sumaye, umeniambia kwamba kuna miyeyusho na mavitu kama kiki na nini, hivyo tutaki tuvizungumzie sana.
kuna wewe na watu wengine.
Umesema kuna mazuri pia ambayo wakati upo nje ya mchezo umeviona kwenye game ambavyo vipo. Mazuri ambayo umeyatazama na ukayaona kwenye game ambayo this time pengine utayashika na utaenda kwenye njia yake ni yapi?
La kwanza mziki umechangamka. Katika mazuri mziki umechangamka, kuna ongezeko kubwa la wasanii. Mimi nakumbuka by that time wakati tunaanza tulikuwa tuna tabia, tuna msemo wetu kwamba Dar es Salaam kila baada ya nyumba moja, nyumba ya pili kuna msanii. Sasa hivi nyumba moja kuna wasanii wanne au watano.
Ndio.
So tena baada ya nyumba moja, sasa hivi Dar es Salaam nyumba moja kuna wasanii wanne au watano, na kama sio muziki basi wa kuigiza.
Wanne.
Kwa hiyo sanaa imechangamka. Zamani ma DJ walikuwa wachache wanaofanya vizuri, sasa hizi wengi. Studio zimeongezeka, production ilikuwa zamani inapatikana kwa watu wachache, sasa hivi unaweza ukafanya production na mtu mwingine tu wa kawaida, lakini likatoka dude moja la kwenda. Kwa hiyo vijana wengi wameimprove pia. Social media, kina nyinyi Jicho la Uswazi na ndugu zetu akina John Muonga na watu wengine, mmezidi kuchangamsha mziki na kuifanya sanaa, nyimbo zifike mapema, kazi za watu zifike mapema mtaani. Kwa hiyo pia hayo ni mazuri makubwa unajua katika wigo. Kwa hiyo industry imekuwa, lakini pia mziki umekuwa mwepesi. Mziki umekuwa mwepesi. Yaani mziki umekuwa mwepesi kwa maana wasanii katika wamekuwa wengi, lakini wanaojua ni wachache. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunajua kila goma wanalochapa linaona kabisa linapenya.
Katika wasanii 100 tulionao labda sasa hivi kwenye Bongo Flava, labda tuseme wako 100, wanaojua wanaweza kuwa ni wangapi?
Wanaojua tunafanya tu makadirio jamani, tusichukuliane vibaya.
Kwenye 100.
Mtu mwingine akaanza kupiga simu kilingeni tena, bwana mzee Suma amerudi bwana, zile dawa zimeisha, tumpige tena mshindo mwingine. Naona anaanza kutochokonoa bwana. Kwa ambao unaweza ukaona sio kuwa serious. Kujua unaweza ukawa 30 kwenye 100.
Kwenye 100. Sio ambao wanaweza kuwa serious, sio kujua.
Tunazungumzia kujua, sio kuwa serious.
Kujua.
Unajua hata mpira kuna wachezaji wanacheza kwa sababu wanafanya sana mazoezi, na kuna wachezaji wana vipaji vya mpira. Kuna wengine wamekuwa wachezaji kwa sababu wanajituma sana, na kuna mwingine hajitumi sana ila ana kitu cha kuzaliwa nacho. Kwa hiyo waliozaliwa navyo ni wachache sana, vitu vikubwa. Wengi wanapambania. Hao sasa ndio wako serious. Kwa hiyo ni hivyo, ila all in all mwenye nchi yake nimerudi Manyema, rapa bora wa mkoa wa Kigoma. Namshukuru Mungu, tokea Kigoma imeumbwa na dunia hakujatokea mwana hip hop mwenye uwezo mkubwa kama mimi.
Kabisa.
Hata nilivyopumzika, au ni uongo? Ni uongo.
Wanaimba.
Watu wote mkoa wetu wanaimba kwa Kwa hiyo hata wakati ule mwana hip hop bora nilikuwa mimi, na nimepumzika pia, hakupatikana ambaye alifika level ya kwangu mimi. So unapozungumzia mziki wa hip hop Tanzania, na maana namba moja katika mkoa wa Kigoma ni Suma Mnazaleti, na anayenifuata ni Baba Levo nyuma. Kwa hiyo
Namba moja Suma, anayefuata ni Baba.
Baba Levo nyuma, fundi manyumba.
Wanaoimba pia kutoka Kigoma hapo, wanaoimba Miyeyusho au wote wanaimba?
Kigoma mimi nadhani watu wengi wanaimba vizuri. Hata nyinyi wenyewe mnathibitisha hilo. Watu wengi wenye asili ya Kigoma wanaimba sana. Wengi almost nadhani. Sidhani kama kuna mtu ambaye anatokea mkoa wa Kigoma anaimba vibaya. Na angekuwa anaimba vibaya nadhani wasingefika hapo walipofika. Wengi wamefika kwa sababu wanaimba vizuri. Ila kwenye upande wa rapper, mwandishi conscious, lakini pia akiswitch upande wa pili ambaye ni mtumbadi, ni mimi mzee wangu. Baba Levo mwenyewe anajua, bwana mheshimiwa diwani ni brother, lakini anajua kabisa kwamba dogo simuwezi. Kwamba dogo sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri.
Ndio maana nina msemo wangu nasema, kama unaniona mimi sijui, nipe kolabo na Madii.
Suma.
Nachinja mapema Manzese mitani hawamsikii. Shneida Suma hicha hata nakozi. Mfaume ananiambia let's go my G.
Suma, tukubeba twende Manzese ndugu yangu tukamtafute Medi. Tuanzishe kilinge sasa watu waje.
Amadi anajua mdogo wake naye sio mtu mzuri, na anakwambia kama anabisha studio zipo mzee. Watu wanapiga goma moja tu. Mkubwa chukua 16 bars, Suma chukua 16 bars, wananchi wasikilize. Bwana blaza anatania bwana.
Tumepiga story nyingi sana na Suma Mnazaleti.
Blaza anatania bwana.
Bwana, mimi ni moja kati ya mtu ambaye naaminia na najua uwezo wa Suma Mnazaleti, na naamini kila Mtanzania ambaye anamfahamu Suma Mnazaleti anafahamu uwezo na kazi ambayo umeifanya kwenye muziki wa Bongo Flava. Chukua Time ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Yeah.
Ndugu yako Omi alikufanyia bonge pia ya chorus, goma likaenda.
Yeah. Shukrani kwake.
Uhusiano wako na Omi uko vipi kutokea time hiyo mpaka sasa hivi? Ni washikaji na nini au ilipita tu kila mtu akachukua kona yake?
Nisiwe muongo sana, mimi na Omari muda ambao sikuwa kwenye line kabisa, hatukupata muda tena wa kuwa karibu hivyo inavyotakiwa, kwa sababu nadhani mngeona posti nyingi hapa na pale, tungekuwa kwa sababu nilikuwa nje ya industry. Ye mwenyewe ukimuuliza Omari saizi halikuwa hata hajui Suma yuko wapi, zaidi ya labda atakwambia yuko South Africa short, lakini hivyo. So muda ambao nilikuwa nimejitenga, nilijitenga na kila kitu kuhusiana na industry. Nilijitenga, sikutaka mambo mengi. That's why hata kuonekana ikawa shida pia. Unajua ndugu yangu Itunguli watu wanapiga vibaya.
Tunguli sio ilikuwa ya wapi ndugu yangu?
Itakuwa nilipigwa nyingi.
Ilikuwa zilichanganywa changanywa ya huyu.
Itakuwa imepigwa ile ya mtaani, ukapigwa na ya kwenye mziki, ukapigwa na ya huyu. Yaani ilikuwa mishindo mingi. Kwa hiyo ilikuwa
Yaani mpaka kina Omi ulikuwa hutaki kuwasikia ndugu zangu.
yani mimi kazi yangu ilikuwa na hata kuonekana staki.
Unajificha.
Nikaona nchi yenyewe ishakuwa shida, basi nipande na ndege nikimbie. Wewe fikiria mtu anakimbia hadi Tanganyika. Wewe bwana, kama umeamua kuacha mziki si ubaki basi tukuone one.
Suma, sitaki niongee labda tuseme labda tunagombanisha na nini, kwa sababu wasanii wengi tukizungumza hivi vitu wanasema bwana mnagombanisha, lakini ni story ambazo kitani zinazungumzwa na sisi kama watu wa media lazima tuzifikishe kwenu.
Yeah. Yeah.
Kuna story mitaani kwamba wasanii ambao kwenye kipindi chako mlikuwa na hit song nyingi, ambao mlikuwa wengi, Suma Mnazaleti, Zedi Anto, Matonya, sijui nani, si ndio? Kuna
Na mimi upande wa Zedi, wakina Zedi walitangulia na wakina Matonya.
walitangulia
Mimi ni miaka hii hapa hii akina Nasibu, akina Bele 9 tena walitangulia kuiti, walitangulia kuiti wakina Diamond kabla hata yangu.
kipindi cha kina Bere na nini. Yes.
Mimi nilikuja kuiti sana baadaye.
Wewe hata Diamond ulimkuta?
Mimi depo langu ndo ya depo langu kuiti alitangulia Nasibu. Mimi nilikuwepo, lakini nilikuwa sisi tulikuja baadaye pale miaka yetu na kina Stamina kina na nango kina Darasa Tanganyika.
Alitangulia na siku. Bado. Maana point yangu hapo ilikuja kwamba kuna story ambazo wananchi wanasema kwamba bwana Nasibu Diamond maana yake huyu anawachezea sana wenzake, kwa sababu haiwezekani kipindi ambacho yeye ametoboa na akahit wale wasanii ambao watu walikuwa wanawatazama kama wakadrop kwa pamoja.
Zipi? Ni kwamba story hizo zinasemwa kwenye industry entertainment
Kwamba yule bwana anawachezea sana pia kwenye tunguli.
kwamba bwana Simba anawapiga watu misumari.
Misumari sana.
Mimi ninaweza nikarudi, kuna msemo unasema lisemwalo lipo na kama halipo laja. Nadhani walisema wahenga. Sasa kama ni habari ambazo zinazungumzwa sana mtaani, huwezi jua bwana. Wahenga walisema lisemwalo, majibu yangu ni hayo.
Lipo. Suma bwana, wananchi wanatusubiri sana. Jumatano tunadropisha ngoma. Social media ndo sehemu rahisi sana ya watu kujua na kufahamu kile ambacho kinaendelea kwako.
Yeah.
Wanakupataje wananchi? Kwa sababu siku hizi unaweza ukaenda Instagram ukasearch Suma Mnazaleti ukakutana na akaunti 20.
Yeah.
Suma Mnazaleti 15, Suma Mnazaleti ya.
Akaunti ya kwanza kabisa ya zamani wakati nimepumzika ilikufa.
Ilichukuliwa nadhani na mimi kwa sababu sikuwa nadili sana na muziki, kwa sikutaka hata kudili nayo, sababu nilikuwa naishi maisha mengine South Africa. Kwa hiyo nikafungua account ni inatumika Suma Mnazaleti underscore. Mnazaleti ya L, Suma Mnazaleti underscore. Nadhani ndo account ambayo natumia. Mtu akitaka kunifollow pale, update zote zitakuwa pale.
YouTube nini?
YouTube ni Suma Mnazaleti. Suma Mnazaleti tu kawaida, channel iko pale. Yeah.
Sawa bwana, cha msingi ni kusogea kwenye YouTube uka search Suma Mnazaleti, nadhani utakutana na hiyo account, utasubscribe pale. Jumatano ndugu yetu amesema ana jambo, kwa hiyo kwa haraka unaweza ukaona kile ambacho atakidondosha Suma.
Jambo kubwa, jambo kubwa. Inaitwa Noma Sana.
Ngoma inaitwa Noma Sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukadondosha comment yako kama kweli ni noma au pia ameleta mieyusho.
We.
Unaweza ukamchana pia kama itakuwa ni mieyusho au kweli noma sana. Si ndio ndugu yangu, tumalize hii.
Namshukuru Mungu nimerudi. Nimerudi wa Tanzania. Anayeongea hapa muda huu naitwa Suma Mnazaleti, Unique Talented Kid Boy, mtoto wa Kimanyema. Nimerudi baada ya miaka mingi. Mwambie mwenzio usiyempenda kaja. Ni baada ya miaka mingi tunaanza ku drop project noma sana. Ni follow Instagram Suma Mnazaleti underscore, subscribe channel yangu ya YouTube. All in all, sijui kuandika nyimbo mbaya wala kurekodi nyimbo mbaya. Hicho kiwango Mungu hakuniumba nacho.
Na Baba Levo anajua.
Muziki mzuri umefika. Baba Levo anajua kabisa rapa bora wa mkoa wa Kigoma amerudi, kwa hiyo ataendelea kukaa kwa nyuma kidogo, maana Miyeyusho anapiga mangoma na nging nging king king nga ngeng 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 ndi nde ndun dun dun. Sasa unajua mimi sasa mimi kama mimi Suma niwe studio tena nianze kuimba hivyo, mimi mwenyewe itabidi nianze kujicheka.
Kwa hiyo hapo sasa tumerudi, kumbe Baba Levo naye yupo kwenye ile group la Miyeyusho.
Wewe utakuwa umemweka wewe.
Suma hapo sasa umetuchana kwamba Baba Levo naye yupo katika wasanii Miyeyusho.
Utakuwa umemweka wewe. Ndugu mtangazaji, bana Baba Levo, ndugu mtangazaji anajaribu kutugombanisha.
Suma, nakushukuru kwa time yako ndugu yangu, noma sana.
Na mimi pia bana nashukuru kwa time yenu, Jicho la Uswazi wa Tanzania. Mwambie mwenzio Suma Mnazaleti is back. Kumekucha.